Ahmed, mwitikio wa mashabiki hapa Mbeya umekuwa mkubwa, lakini hawajapata kile ambacho walikuwa wanatarajia kupata kutoka kwa timu yao. Sasa tunaelekea Songea, kipi wakitarajia kutoka katika timu yao?
Kwanza mashabiki wa soka wa Mbeya, mashabiki wa Simba wa Mbeya, tungependa kuomba radhi sana. Kwa msimu huu hatujapata matokeo hapa Mbeya katika mechi zetu zote mbili. Tulifungwa na Mbeya City na hii leo tumefungwa na Prison. Manake ni kwamba mashabiki wa Simba wa Mbeya hawajaonja raha ya ushindi kwa timu yao, hawajaonja raha ya ushindi Simba ikiwa Sokoine, na tunawataka radhi sana kwa hilo, lakini tunawaahidi ya kwamba tunakwenda kufanya maboresho makubwa ambayo msimu ujao haya hayatajirudia. Hii leo wamekuja kwa wingi sana uwanjani, walistahili heshima, walistahili kuondoka kifua mbele kwa ushindi, lakini haijawa hivyo. Watu samehe sana, mipango sio matumizi. Mashabiki wa Simba sio mashabiki matokeo, kwamba wakifungwa huku basi kule hawendi, ama wakifanya hivi kile hakiwi. Kwa namna ambavyo wamekuja uwanjani hii leo na walifahamu kabisa mechi hii hata tungeshinda hakuna cha maana ambacho tunangekipata zaidi ya furaha tu, lakini bado wamekuja uwanjani. Maana yake ni kwamba mashabiki wetu sisi hawaangalii timu kupata matokeo, wanaangalia ilipo timu yao na wao wapo. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa na kwenda Songea tutapata mashabiki wengi wa kutosha, kwa sababu mashabiki wa Simba ni watu ambao wanaipenda timu yao. Nami niwaambie tu mashabiki wa Simba wa Songea na mikoa jirani, hasa nyanda za juu kusini, tukutane pale Maji Maji Songea, twende tukaiage timu yetu kwa pamoja.